Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Malengo mahususi kabisa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wanapata maji safi, salama, yenye uhakika, lakini pia wapate maeneo ya karibu kabisa na makazi yao. Kwa maana ameleta fedha hapa baada ya usanifu na ongezeko la gharama za mradi ni jumla ya bilioni 3 na milioni 100 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Na tumepitia kwenye nyaraka, lakini pia tumepitia na ujenzi wa tanki lenyewe, tumepata pia taarifa za kwenye vyanzo vya maji ambao ni vitatu, ambao kwenye miradi hii ya maji lazima kwanza ujue chanzo ili upate uhakika wa uzalishaji wa maji ambayo yanakuja huku, lakini pia uangalie maeneo ambayo maji yenyewe yalihifadhiwa kabla hayajaenda kwa wananchi. Mwenge wa Uhuru mradi mkubwa ambao bado uko kwenye utekelezaji.
Oye!
Imani yetu kwamba utakamilika kwa wakati na baadhi ya wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji. Miundombinu hii iendelee kutunzwa ili wananchi waendelee kupata maji kwa uhakika kama yalivyo makusudi ya serikali. Na baada ya kusema hayo, pia tuhakikishe kwamba tunaendelea kutunza vyanzo vya maji sote na jamii yote kwa ujumla wake. Vyanzo vya maji lazima vitunzwe vizuri na kuhifadhiwa wakati wote ili kuhakikisha kwamba vinaendelea kuwa salama. Pamoja na kuwa salama, lakini pia viwe na uhakika wa uzalishaji wa maji katika hali ya uendelevu wake, ili serikali sasa ilete fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kuyachukua maji kutoka kwenye hivyo vyanzo na kuyasogeza kwenye makazi ya wananchi. Kwa jukumu la ulinzi wa vyanzo vya maji ni la kwetu sisi sote, kama ambavyo tunaendelea kukumbushwa kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, kupitia uhifadhi wa mazingira, ili kuhakikisha pia vyanzo vya maji vinaendelea kuhifadhiwa vizuri, na tusifanye shughuli zozote zile za kibinadamu karibia na vyanzo vya maji ili viendelee kuwa endelevu na salama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyapitia yote na kwa ujumla wake, Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa mradi huu. Kazi ambazo zimesalia ziendelee kukamilika kwa wakati kama tulivyoeleza, lakini pia wale watu ushirika kazi zao zifanyike mapema, wapate eneo lao kama ambavyo tayari taratibu zimekwisha anza, ili wakabidhiwe na sisi sasa BARUWASA tupate hati yetu miliki, ili tumiliki eneo hili tukaendelea kutoa huduma kwa wananchi.